Jambo langu ambalo nataka niweke kwa viongozi wa Luhya. If we go to Central Kenya today, kuna vita iko kali sana, lakini hautaona wanapigana mbele ya watu. If you go to Nyanza, kuna ile succession politics ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, lakini hautaiona Wajaluo wanapigana kwa walio wengi. Lakini fwe babukusu khwakosa waida khwicha khutumbula newe bakali, na hiyo ni kitu ambayo inatakana kama vijana sasa we need to take charge. Tuhakikishe kwamba hawa viongozi wenye wanaleta mambo ambayo haitakani, barera lumbuchu musiama, barera lumbuchu bandu ba Ford Kenya, nono vijana nenya nono khwirusie. Khwirusie nga vijana. Baba baloma bali Nigerians ita? Yes. Becha baba mabanga barusia kama fukini khwanyola bwami bwefwe. Yes. Bacha baba sietambe yeyo, nono vijana sisi ndio tunawategemea saa hizi. Nono vijana mkhakona tawe.
Kwamba sisi kama jamii ya Waluhya, na ni vizuri pia viongozi wenzangu hapa nitaje haya muyafahamu, kwamba mimi nimetawazwa kama kiongozi wa kisiasa eneo la Nakuru mzima. Juzi tumekuwa na kikao na wakanielekeza ama wakanitawaza kama kiongozi wa Luhya, political leader in Nakuru. This is what I want to say on behalf of all Luhyas. Sisi jamii kubwa sana, jamii ambayo inahitaji kuheshimiwa, na heshima huja kwa kutokana na matendo. Mimi ningependa kwamba matendo ambayo yanaweza shusha hadhi yetu kama Waluhya, hiyo tunaikashifu sana.